E bwana, kama kawaida mambo ni mengi, muda ni mchache. Bwana, mimi niongea na mashabiki wa Manchester United ambao wanalalamika lalamika sasa hizi. Oh, sijui ile goli tuliofungwa na Arsenal ni goli kwamba tumetendwa madhambi, sijui ilikuwa foul. Hakuna. Ile goli ni goli kwa sababu sasa hizi sheria zimebadilishwa. Alafu mwisho wa siku Arsenal tunawajua ndio mipira yao ile pale. Kwa hiyo msimu unataka kuniambia msimu uliopita magoli kama haya tumefungwa na msimu huu magoli haya tufungwe. Tatizo ni kipa. Tatizo sio kwamba Arsenal, sio tatizo ni VAR, sio tatizo ni refa. Tatizo ni kipa. Huyu Bayindir akazingua. Mimi nimeangalia ule mpira mara tatu. Yaani ile tukio nimeangalia mara tatu. Ila mwisho wa siku ukija kuangalia ile tukio na kuja kugundua kwamba Bayindir alikuwa anaupangusa ule mpira. Hivi ule upangusa ule mpira ule. Wakati ile tukio kama ile limetokea kwa Raya, upande wa Raya tulijaribu kufanya kitu kama kile. Lakini mwisho wa siku Raya alichokifanya aliupiga ngumi mpira. Sasa wewe Bayindir ni mtu mrefu, mrefu kuliko watu wa Onana. Yaani tukio kama lile, wewe unajua kabisa sasa ni aggressive katika matukio kama yale. Na wewe inabidi uwe aggressive vile vile. Ni bora uonyeshe strength, uonyeshe nguvu ili mwisho wa siku kama foul iwe foul kuliko ujaribu kuupangusa. Yaani alikuwa anajaribu kuupangusa. Alafu mwisho wa siku wewe kama mdau unalalamika lalamika eti oh, sisi tumetendewa foul. Hakuna, lile lilikuwa ni goli. Mpira tumeucheza kiukweli. Mpira tumeucheza. Sababu mwisho wa siku Arsenal walikuwa wanataka kuumaliza tu ule mpira, maana walikuwa wanapoteza poteza muda sana. Lakini mwisho wa siku lile lilikuwa ni goli, mpira ni matokeo, tukubali ilikuwa ni goli na tumefungwa. Kwa hiyo mimi kama mdau mimi naongea ukweli. Wewe kama mdau unaweza kuongea kwenye comment hapo, lakini mwisho wa siku kipa ndo kazingua. Director my feelings hapo.